Kwa Biblia yako, fungua Wafalme wa Pili sura ya 4. Naenda kuhubiri, kichwa cha ujumbe kinasema aina mbili za miujiza, bracket baraka. Aina mbili za miujiza in bracket au katika mabano tunaweka neno baraka. Aina ya kwanza ni nguvu ya Mungu katika Kristo Yesu. Aina ya kwanza ya nguvu hizo ni ile iliyo katika Kristo Yesu. Tunapoliitia jina la Bwana, halafu Bwana anatenda kitu kilicho nje ya akili za kibinadamu, unasema huo ni muujiza. Ni muujiza. Tunapomwombea kiwete anainuka, ni muujiza. Tunapoona Yesu alipoweza kuombea mikate mitano na samaki wawili, wakala watu 5,000, ni muujiza. Aina ya pili ya nguvu inayotenda miujiza ni nguvu za Shetani. Shetani naye hutenda miujiza. Na hapa ndipo mahali pa kuangalia. Usifurahie miujiza. Na watu wengi tunapenda kushangilia miujiza. Ni lazima tuangalie muujiza huu umetendwa na nguvu gani. Mnajua kuna mambo ambayo yanatokea kimuujiza, lakini kuna mambo mengi, mafanikio yako, maisha yako kijana, maisha yako binti, yanahitaji maandalizi yako. Kuna miujiza inatokea kwenye maandalizi ya mtu. Pale unapokuwa umeandaa, unamwambia sasa, Bwana bariki hapa, Bwana bariki hapa. Nitikia amina. Nataka vijana tufanye kazi. Nataka wamama tufanye kazi. Nataka wababa tufanye kazi. Nataka Wakristo wote tufanye kazi. Nataka tumuonyeshe Yesu mahali pa kubariki. Tunataka tumuonyeshe, tutengeneze njia ambazo Yesu sasa yeye abariki. Jamani, amina. Ni vijana mnao rangi tu. Mnasubiri. Mnataka kuoa lakini mnasubiri mali Bwana alete. Mmekaa na kuoa kumekaribia tena, umeanza kutazama dada wa watu. Namtaka yule, namtaka. Na unasubiri Bwana alete mahali. Yesu hakuja kwa ajili ya kuleta mahali ya watu waoe. Yesu hakuja hapa ili kulipa madeni watu wanayokopa. Sio kazi ya Yesu. Na mimi sikukatai kwamba usikope. Kopa, lakini Bwana kufa, yani fanya kazi kwa namna yote ulipe. Kwenye mikoba kule ulipe, kwenye SACCOS kule ulipe. Na ninakutangazia ulipe. Na utalipaje? Fanya shughuli. Fanya shughuli. Vijana fanyeni shughuli. Vijana ambao hawajaokoka huko mitaani wanachoma mahindi, ninyi kazi yenu mnapiga tu haleluya. Haleluya. Vijana wako mitaani huko wanachoma machungwa, wanauza, ninyi haleluya. Haleluya, Bwana ni mkuu. Ukipewa shilingi 10,000 unalamba, unasema kesho Bwana analeta nyingine. Bwana kafanya, haleluya. Nataka nikutangazie, yaani umasikini tunaoendelea kuukumbatia, tutakufa masikini bila sababu.